Baada ya makubaliano ya watendaji katika nchi hizi mbili, ikiwa ni sehemu ya utekelezwaji wa maelekezo ya marais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania na Uhuru Kenyatta wa Kenya, jijini Arusha ilishuhudiwa madereva hao wakichukuliwa vipimo vya COVID-19 na kwa walionekana kutokuwa na maambukizi walipewa vyeti vinavyowaruhusu kuendelea na safari zao, lakini bado vikadaiwa kukataliwa walipoingia upande wa Kenya. Ofisini kwa mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe kupata kile kinachoendelea katika eneo hili la mpaka wa Namanga.
Sasa swala hili baada ya kupata mimi taarifa, nilijaribu kuwashirikisha viongozi wa wilaya ya Kajiado ambao walisema wao sio wasemaji kwa swala hilo, hawawezi kusema lolote. Kwa hiyo nilimtaarifa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo ambaye alionyesha juhudi, aliwasiliana na gavana wa Kajiado ambaye pia ikaonekana hakukuwa na ushirikiano katika kutoa majibu yenye kutoa ufumbuzi wa tatizo hili. Na pamoja na kujitahidi kwake kuwasiliana pia na wizara husika upande wa Kenya, bado ushirikiano ulikuwa hafifu. Kwa hiyo tulisubiri tarehe 1, tarehe 2, tuliona kwamba hali hiyo imeendelea kuwa katika hali hiyo na madereva wetu wakiendelea kulalamika. Haiwezekani kwamba dereva amepimwa siku mbili tatu zilizopita anarudia tena kwenda kupimwa eneo lingine. Kwa hiyo kwanza tuliona kitendo hicho ni kitendo cha dharau. Lakini cha pili, huwezi ukavunja makubaliano bila kuwa na taarifa zozote za msingi. Hakuna shughuli inayoendelea mpaka umefungwa. Hivi ninavyozungumza ni kuna magari zaidi ya 500, mengine yamepaki Arusha, mengine Longido, mengine hapo Namanga.
Madereva wa magari ya mizigo wanasema mambo yanayojitokeza sasa katika maeneo ya mipaka yanaathiri sio tu wafanyabiashara bali hata uhusiano wa wanajamii katika nchi hizo mbili.
Sasa vile tulivyopika hapa tukaelezewa boda imefungwa, na ni kweli sisi baada ya kuchunguza tukaona upande wa Kenya una tatizo kidogo, maana sisi madereva wa Kenya tunaruhusiwa kuingia Tanzania bila pingamizi yoyote, lakini madereva wa Tanzania wakiingia kule kuna changamoto ambayo wanasemekana ile kibali chao hakikubaliwi kuingia kule.
Upande yetu wa Kenya hawazingatii kama vile wa Tanzania wanazingatia. Sisi kwao wanatukubalia kutumia cheti yenye tumetoka naye Kenya, lakini Kenya hawakubali cheti ya Tanzania. Sasa hapo unaona kuna bonde kubwa, sasa ndio inatusababisha sisi tuumie sisi sote.
Kwa sasa ni mapema zaidi kuzungumza ni wakati gani ambapo mambo haya yatakwisha ili biashara baina ya nchi hizi mbili katika eneo la mpaka wa Namanga ziendelee kama ilivyokuwa hapo awali. COVID-19 imebadili hali ya mambo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido.